Leo imekuwa ni siku nzuri kwa Kondegang, maana CEO wa Kondegang ameweza kusaini mkataba, japokuwa bado haijafahamika ni mkataba na kampuni gani na mkataba unahusu nini, lakini tayari inaonyesha hapa anasaini mkataba na inaonekana ni mkataba unaweza kuwa mzuri sana, manake kwenye meza kuna baadhi ya wafanyakazi na majengo majengo, so hatujajua ni mkataba wa aina gani, lakini Msasa Media tutakuwa nao karibu kuhakikisha tunafuatilia hatua kwa hatua ili kuweza kujua msanii huyu wa Bongo Flava amesign deal gani hapa. Lakini sasa kinachofurahisha zaidi ni kuhusiana na utaratibu walioweza kuuandaa kuweza kusaini mkataba huu. Unakuta pale yuko Harmonize, yuko Jembe to Jembe, huyu ni bosi wake, lakini kuna walinzi wake pale na pia kuna mpenzi wake ambaye ametokea Australia na yuko Tanzania kwa kipindi sasa. Inaonyesha kabisa ni nafasi nzuri nzuri kabisa kwa msanii huyu ambaye ni CEO wa Kondegang. Maybe wanaongeza dili jingine ambayo inaweza likafaidisha hiyo Kondegang na pia ikamfaidisha yeye na watu wake wote wanaomzunguka, lakini pia bosi wake ambaye ni Jembe to Jembe. Sasa kitu ambacho kimenifanya mpaka mimi story hii niweze kuisogeza hapa ni ujumbe ambao ameweza kuandika Jembe ni Jembe kwenye account yake Instagram. Hii inaonyesha kabisa Jembe to Jembe anazidi kufurahia kufanya kazi na msanii huyu na anaona matunda ambayo alikuwa hajayategemea kuyaona au alikuwa hajayafikiria kama anaweza katokea kwa haraka, au alikuwa anasubiri ni kitu gani ambacho kitakuja, na je ule mpunga ambao aliweka kama alivyosema Harmonize utarudi. Lakini inavyoonekana mambo si mabaya, mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa na msanii huyu anazidi kuchukua madili kila panapokucha. Sasa ujumbe ambao ameandika Jembe to Jembe kwenye akaunti yake ya Instagram ni huu hapa, na mimi nitausoma kama alivyoandika. Siku za mwanzo bro, tulipokuwa tunazungumza kuhusu biashara na Kondeman, aliniambia boss, I promise to work so hard na huto regret kufanya kazi na mie, jiandae tu kusaini mikataba. Kweli he meet and he still many businesses, you make me proud bro. Afu akamtag Harmonize, afu akaandika stay tuned, big announcement tomorrow. Kwa hiyo hii wameshaielezea na big announcement itatoka kesho ni kitu gani, yani kesho ndio taarifa ni kitu gani kwa kinaendelea siku ya leo. Na sisi sasa tutakuwa karibu kuhakikisha kesho tunakusogezea msanii huyu atakuwa amechukua dili gani kama walivyoandika wao kwamba kesho wataielezea hii kitu ambayo inaonekana hapa, lakini mwanzo ni mzuri na mimi nikaona nikusogezee ili uweze kuona msanii huyu ni jinsi gani anapohangaika huku na kule kuhakikisha Kondegang, lakini kuhakikisha yeye mwenyewe anaweza kurahisisha maisha yake na mambo mengine yakawa yanaendelea. Hasa haya ni mambo ya kimkwanja mkwanja zaidi. Bwana, ulikuwa na mimi KEVOOHARD, nachokuomba kuwa karibu na hii channel yetu ya YouTube Msasa Media, lakini kumbuka pia tuko na Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote kwa tunapatikana kama Msasa Online, na pia tuko na website www.msasaonline.co. Ukiingia hapo utakutana na habari nyingi za Kitanzania, za East Africa na za Afrika nzima, lakini pia bila kusahau dunia nzima. Bwana, Msasa kisasa zaidi.